Siri moja ya mafanikio ya serikali ya CCM ni kuona namna gani ambavyo imejipambanua kwenye kuleta maendeleo endelevu. Tunapozungumzia maendeleo endelevu ni pamoja na kuweka mazingira mazuri ya utendaji kazi, lakini mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinawafikia walengwa kwa ufanisi zaidi. Kwa upande wa kada ya elimu hatuna wasiwasi. Wakati wenzetu ninyi mnafanya kazi nzuri sana, yako maeneo wenzetu wengine bado utoaji wao wa huduma ni wa kusuasua. Kwenye kada nyingine tumekuwa tukishuhudia malalamiko kadhaa wa kadhaa. Nataka niwaambie, serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kuimarisha huduma bora za kijamii siku hadi siku. Na nitoe wito kwa watumishi wote waliopewa dhamana kulingana na taaluma zao, wawajibike ipasavyo kwa wananchi. Tabia hii iliyojitokeza ya kunyanyasa na kudhalilisha wananchi wanapokwenda kufuata huduma, Chama cha Mapinduzi hatutaivumilia. Inataka kuzoeleka kuonyesha kwamba utendaji kwenye kada mbalimbali unashuka ama unazorota siku hadi siku. Nataka niwahakikishie kwamba mtaendelea kupokea huduma bora kutoka katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na sisi Chama cha Mapinduzi hatutamuacha Mama Samia Suluhu Hassan, tutamlinda nyakati zote kuhakikisha kwamba yale yote aliyoyaahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 yanatekelezwa kwa mafanikio makubwa. Lakini hatutafumbia macho kada yoyote itakayokwenda kinyume na maelekezo na matakwa ya kisheria, lakini vile vile matakwa na maelekezo ya kada zao. CCM haitashindwa kuzishauri mamlaka zinazohusika kuchukua hatua kali dhidi ya wote wanaowanyanyasa wananchi wanapofuata huduma muhimu za kijamii. Nataka niwahakikishie mko salama, nchi iko salama. Mheshimiwa Rais Samia atatuvusha kwa mafanikio makubwa.